Naam, siku nyingine tena mtazamaji wangu, tuko ndani ya Malindi hapa Maono Space na tumefanikiwa kibahati tu nzuri kumpata nominated MCA wa Youth Kilifi County ambaye anaitwa Betty. Mimi namjua kama Betty Kache. Simanyera Luvuno kala ndakwe atatuambia. Karibu sana. Nimekuona katika shughuli nzima madamu hapa. Labda pengine utuelezee kwa kifupi tu ni kitu gani ambacho umekifuata hapa.
Kwanza kwa majina naitwa Betty Kache na mimi ndiye ambaye nawakilisha vijana katika bunge letu la tatu la Kilifi, na leo nimejumuika na vijana wenzangu kwa hafla hii ya Dhome Kikwetu Festival. Ni shughuli ambayo nilihusishwa kutokea mwanzo na nimehusika pakubwa sana kutafuta funding. Kwanza kabisa ningetaka kumshukuru mstahiki gavana kwa kutupatia sapoti yake 100%. Na malengo ya hii shughuli ni malengo mengi sana. Kitu ya kwanza ambayo imetujumuisha hapa ni kuhusiana na tamaduni zetu mbalimbali, kwa sababu eneo kama la Malindi it's a cosmopolitan area na tuko na makabila tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nimefika hapa nikavutiwa na jinsi ambavyo watu wamevaa kulingana na mila zao ama tamaduni, na pia mimi nikiwemo Mgiriama siku ya leo nikaona sio vizuri kama sitavaa moja baadhi ya tuseme nguo ambazo Wagiriama ama Wamijikenda wanaionelea ama wameiweka kipaumbele, kishutu. Kwa hivyo pia mimi hata ukiniangalia niko na kishutu na nimejifunga. Vile vile pia tumejumuika hapa kwa sababu tumekuwa na masuala mbalimbali ya usalama na vitu ambavyo vimeweza kuongelewa hapa ni kuhusiana na tamaduni. Unajua utamaduni ukipotea ama mila ikipotea kunakuwa na insecurity. Kumekuwa na wazazi wetu wanagongwa mapanga, wanauliwa mababu zetu kwa mambo ya mashamba, mambo ya kuambiwa ni wachawi. Na haimaanishi kuwa mtu akizeeka huwa ni mchawi ama akifuata utamaduni huwa ni uchawi. Kwa hiyo nina imani yale mafunzo ambayo vijana wengi wamepata hapa wataweza kugeuza na watakuwa ambassadors huko nje, kwa sababu katika ile mafunzo ambayo tumepatiwa pale inaonyesha, tumeambiwa kuwa wazee wetu wakifuata tamaduni haimaanishi huwa ni uchawi. Kuna mambo mengine ambayo lazima yafuatiliwe ili kama sisi Wamijikenda mambo yetu yaweze kwenda vizuri. Na mimi mwenyewe naamini tamaduni na naamini mila, mila zetu ziko na utamaduni pia uko, na mimi naweka kipaumbele. Ndio maana hata leo nimeacha shughuli zangu zote na nikaweza kufika hapa.
Pole mheshimiwa. Katika masuala mazima ya utamaduni, mambo ambayo yamekuwa na yamezungumziwa na pia ni mambo ambayo yanatuhusu sote kama jamii. Vipi, unadhani kwamba ni kitu gani ambacho sasa hivi kinafaa kufanyika baada ya hili? Je, shughuli hii inafaa kuendelea labda au pengine mambo kama haya yawe mwanzo na mwisho, kwa sababu ni kweli kwamba watu wengi kule nje hawajui utamaduni?
Hili nisingependa mimi mwenyewe, hiyo ni kitu ya kwanza na ya mwisho. Kwanza tunashukuru serikali kuu kwa sababu ilitutengea siku ya utamaduni. Nashukuru kwa hilo, na pia sisi kama kaunti ya Kilifi tukiongozwa na mstahiki gavana pamoja na Mheshimiwa Spika Teddy Mwambire, kama Mheshimiwa Teddy alivyosema kuwa mimi mwenyewe nitakuwa kipaumbele ili niweze kuleta ile motion ambayo sisi kama wakazi wa Kilifi County tutaweka hata kama ni wiki ama hata kama ni siku 3, watu wakuwe wanadumisha utamaduni wao, ikiwemo vyakula, mavazi, malazi, yani kitu yote ambayo ni ya utamaduni, ili tuweze kuvutia hata tourists, kwa sababu sisi hapa Malindi na Kilifi sisi kutoka katika mfuo wa bahari, na hao wageni ambao wanatutembelea huwa wako na mambo mengi, ndio maana wanaenda huko ndani kuangalia wanyama. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo kuna maskani nyingine pale Ganda, kulikuwa ni mahali ya kupiga zile mabumbumbu, na nakumbuka wakati huo ilikuwa tukitoka lunch, tukifika pale tunaona wazungu karibia 1000 ama 500.
Mpaka tunachelewa shule. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinastahili kurudi. Ngoma zetu za utamaduni, mavazi yetu, vyakula, ni vitu ambavyo itatusaidia hata kuajiri vijana wetu, kwa sababu vijana wengi wako na ujuzi. Kuna vitu ambavyo tumetembelea pale, kuna watu wanashona, kuna vijana wanauza vitu za kufurahisha, za ku decorate nyumba. Kwa hiyo naona pia italeta ajira na pia itafanya mji wetu utakuwa.
Right. Shukrani sana, sitaki kukuchosha kwa sababu ya shule nyingi. Mimi nasema asante sana, tutatafutana tuweze kufanya vitu vingi kama hivi ambavyo pia vinahusiana na masuala mazima ya culture, lakini nakutafuta kituo uende documentary. Sawa. So thank you very much for your time, madam. Mungu akubariki.
Asante.